Yes, habari wakati mtazamaji wa PMTV, karibu sana ndani ya PM Sports Update ukiwa na mimi Justa Julius, na taarifa ambazo zimetufikia kwa wakati huu ni kwamba upo mjadala mzito sana ambao unaendelea ndani ya FAR Rabat ya Morocco kuhusiana na mabeki wawili wakati kati ya Simba na Yanga, lakini uongozi umepania kuanza na kumaliza mchakato wa Henock Inonga wa Simba ndani ya saa 48 zijazo, lakini kocha Nasreddine Nabi anatamani kumpata Ibrahim Bacca, lakini kwa hali ilivyo hana namna. Amesisitiza kuwa atakubaliana na uamuzi wa uongozi na ataweka mzigo kwa Inonga ambaye ni roho ya Simba na DR Congo. Iko hivi, zimesalia saa 48 tu ili usajili wa dirisha dogo kufungwa huko Morocco, huku Inonga akiwa Ivory Coast katika michuano ya AFCON ambapo kikosi chake kitakiwasha na Guinea kwenye robo fainali. Na akizungumza na chombo cha habari, Nabi alisema tangu aanze kufundisha timu hiyo alikuta viongozi na mawasiliano na mkongo huyo na wanamuelewa kweli kweli kwa sababu mbalimbali. Alieleza kwa sasa kikosi hicho kinahitaji sana beki wa kati tena mwenye ubora baada ya aliyekuwepo Arsene Zola kuondoka, lakini Inonga ameachiwa nafasi pia kuamua. Nikimnukuu anasema FAR Rabat inataka kukamilisha dili hilo ndani ya siku 3 kutoka leo ili kuwahi usajili wa dirisha dogo ambao utafungwa Jumatano saa 6 usiku. Huyo ni kauli ya Nabi ambayo alizungumza, na nakumbuka kocha Nasreddine Nabi aliwahi kufundisha Young Africans, na alisema pia anachoamini sasa ni beki wa kati ambaye ni bora na mwenye uzoefu, hivyo anasubiri viongozi watakachokifanya ili kukamilisha mahitaji yake. Aliongeza kuwa kama ingekuwa ni uamuzi wake kuchagua beki gani asajiliwe katika kikosi hicho alichoanza kukifundisha msimu huu baada ya kutoka Yanga, basi angemchukua Bacca, lakini viongozi na maskauti wa klabu wana vigezo vingi. Nabi alisema viongozi wanataka sana wachezaji wanaotoka mataifa yanayozungumza Kifaransa ili iwe rahisi kwa mawasiliano, ila kama ningepata nafasi ya kuchagua ningemchagua beki wa Yanga Ibrahim Bacca, alisema Nabi ambaye amefundisha Young Africans kwa takriban misimu miwili mfululizo na kutoa makombe ya ligi kuu, ngao ya jamii, kombe la shirikisho la Azam na kushika nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho Afrika. Huenda matamanio ya kocha huyo yakawa na usahihi, kwani anaweza kumfahamu Bacca zaidi na aina yake ya uchezaji kuliko Inonga ambaye hajawahi kumfundisha ila kumuona uwanjani alipokuwa akikutana na Simba. Licha ya kiwango bora alichoonyesha katika michuano ya AFCON na juzi kuwa miongoni mwa wachezaji waliotupia bao la penati katika mchezo dhidi ya Misri, ugumu unaweza kuwa kwenye mkataba mrefu alionao Simba ambayo haipo tayari kumwachia kwa sasa, ingawa fungu la Waarabu linaweza kuamua. Klabu kutoka Uarabuni zimewahi kuwang'oa mastaa wa Simba Luis Miquissone na Clatous Chota Chama, ingawa maisha yaliwashinda na mwisho siku wakarejea klabuni hapo. Na taarifa hii imetoka kwa gazeti la Mwanaspoti ambao nimekusomea mimi Justa Julius. Endelea kutufuatilia PMTV kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, tutapata kwa PMTV TZ. Vile vile endelea kucheza na PMBet kwenye website ya www.pmbet.co.tz. Promotion za Royal Sports pamoja na Royal Win zinaendelea huku zawadi kemkem zikiendelea kutolewa kutoka kwenye promotion hiyo.